بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بعدكم حميدي الله na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad alayhi salam. Tunaendelea na kitabu Shurutu la ilaha illa Allah wa Nawaqidul Islam. Hiki ni kikao chetu cha nne kwa siku hii ya leo, na unwani ya somo la leo shurutu la ilaha illa Allah, ni shuruti za la ilaha illa Allah, kwa maana yale masharti yaliyopo kwenye hili tamko, kwenye hili neno tunalo litamka la ilaha illa Allah. Anasema mtunzi wa kitabu, waqad dhakara alulamau rahimahumullahu ta'ala, na kwa hakika wametaja maulama wana wa vioni, Allah warehemu, lila ilaha illa Allah shurutan sab'a. La ilaha illa Allah, maulama wamehitajia shuruti saba, wamezitaja shuruti saba kwenye la ilaha illa Allah. La tasihu illa idha jtama'ati wastakmalaha al-abdu, haitasihi la ilaha illa Allah ya mtu isipokuwa zitakapokusanyika, zitakapojumuika hizo shuruti saba. La tasihu illa idha jtama'ati, haitasihi la ilaha illa Allah ya mja isipokuwa zikijumuika hizo shurutu saba. Wastakmalaha al-abdu, na mja akazikamilisha zikawa zimekamilika. Tunaelewa vizuri eh? Waqad jama'aha ba'dhum, na kwa hakika baadhi yao maulama wamezikusanya. Sawa, katika maulama kuna yule aliyezikusanya hizo shuruti saba, fi qawlihi, amezikusanya ndani ya kauli yake, ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbati wa inqiyadi wal qabuli laha. Umeelewa maneno hayo? Ilmun ni elimu, hii ni elimu kama tunavyojua elimu. Yaqinun, yaqini, wa ikhlasu, na nini? Utakaso, kumkusudia Allah subhanahu kwenye kulisema na kulitamka ile neno. Hapo tunaona kuna vitu vitatu eh? Elimu, yaqini na ikhlas. Wasidquka, na ukweli wako.
Ya nne hiyo, elimu, yaqin, ikhlasu na ukweli. Maa mahabbatin, pamoja na nini? Mahabba, mapenzi, kulipenda hilo neno. Tano hiyo, mahabba, sharti ya tano. Wanqiyadi, na kulinyenyekea, kulifuata, ule ufuataji wa unyenyekevu. Ili neno kulifuata vile linavyotaka na vile linavyokataza. La ilaha illa Allah, umeijua inataka nini, inakataza nini. Hii sharti ya ngapi? Ya sita hii, kama tulivyozungumza huko nyuma, kwa sababu upo uwezekano ukawa wewe una elimu ya la ilaha illa Allah, una yaqini ya la ilaha illa Allah, lakini tatizo sasa inavyotaka la ilaha illa Allah wafuata, au wewe wasema tu, inachokukataza unaacha. Kwa hiyo hii ni sharti ya sita. Walqabuli laha, na kuikubali hiyo la ilaha illa Allah. Sharti ya ngapi? Ya saba hiyo. Kwa hiyo anasema waqad jamaaha ba'dhum fi qawlihi, baadhi ya hao maulama kuna yule ambaye amezikusanya hizo shuruti saba ndani ya kauli yake, ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha. Saba zote zimekwisha. Kwa unaweza ukatengeneza kama ubeti tu wa shairi ndani yake ukazipata shuruti saba, na wengine ndio wamezieleza kwa uchambuzi, moja akaielezea, mbili akaielezea, tatu akaielezea, lakini wewe ukakuhifadhi la ilaha illa Allah ina shuruti saba, haimsaidii mtu isipokuwa akamilishe masharti hayo saba. Ni yapi? Chukua ubeti huu wa ushairi, hifadhi. Waqala Sheikh Hafidh rahimahullahu ta'ala fi Sullami, na amesema Al-Sheikh Al-Hafidh Allah mrehemu kwenye Sullami asemaje? Man qalaha mu'taqidan ma'naha, mtu yoyote mwenye kuisema hiyo la ilaha illa Allah na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuitakidi maana yake kwenye moyo wake, ile maana ya la ilaha illa Allah aliyoijua akaitakidi. Tulizungumza upo uwezekano wa kujua lakini usiitakidi. Kujua unajua kwamba hili neno lafundisha nini, la kataza nini, la amrisha nini, lakini kwenye moyo wako sasa haukubali, moyo wako hauamini. Huko ni kukosa kuitakidi. Kwa hiyo issue sio kusema. Je, unachokisema unakiitakidi? Halafu kuna jambo lingine, kuitakidi kupo. Je, kuna al-inqiyad, kufuata sasa, yani unatekeleza kama unavyoitakidi moyoni. Sisi tuko tunaambiwa tu juu juu, mwenye kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi, mwenye kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Haya maneno ukiachia, si hata mnafiki utamuingiza, kwani yeye anasema kama hicho ikiwa kusema tu. Wanafiki wanasema la ilaha illa Allah. Wewe ukielewa haya maneno, mwenye kusema tu, mwenye kusema tu, basi wanafiki wote wataenda peponi, hali ya kuwa wao katika makafiri ni makafiri wabaya zaidi, na la ilaha illa Allah wanaisema. Kwa hiyo inatakiwa isemwe kwa masharti. Hili ndio jambo la sawasawa la kulijua, si ule usomaji wa mtu mropokaji.
Anasema man qalaha mu'taqidan ma'naha, mwenye kulisema hali ya kuwa ni mwenye kuitakidi maana yake. Wa kana amilan bimuqtadaha, na akawa ni mwenye kufanyia kazi muktadha wake, ile hukumu inayotolewa na la ilaha illa Allah, akaitakidi na akaifanyia kazi. Kwa hapo unaelewa kuitakidi peke yake hakutoshelezi. Tunaelewa vizuri? Kusema peke yake hakutoshelezi. Man qalaha mu'taqida, mwenye kusema hali ya kuwa mwenye kuitakidi. Wakana amila, na akawa mwenye kuifanyia kazi. Fil qawli wal fi'li, kwenye nini? Kwenye kitendo na kauli. Kwa maana katika upande wa kauli anaifanyia kazi, anasema wal fi'li, na kiutendaji, si maneno matupu. Anaisema la ilaha illa Allah na utendaji wake anatenda kwa mujibu wa la ilaha illa Allah. Wa mata mu'mina, na akafa hali ya kuwa ni mwenye kuiamini hiyo la ilaha illa Allah. Amekufa hali ya kuwa vitendo vyake vimesimama kwenye la ilaha illa Allah, maneno yake yamesimama kwenye la ilaha illa Allah, imani yake imesimama kwenye la ilaha illa Allah. Mnamuelewa huyu? Huyu mtu wa la ilaha illa Allah alikuwa anatenda, kuitendea kazi la ilaha illa Allah ndiyo nini? Kumwamini Allah. Walfi'li, tunavyosema walfi'li ndiyo kumwamini Allah, tunavyosema walfi'li ndiyo kumtegemea Allah, tunavyosema walfi'li ndiyo kumkusudia Allah, tunavyosema walfi'li ndiyo kumchinjia Allah, tunavyosema walfi'li ndiyo kumwekea nadhiri Allah, walfi'li kuacha kuyachinjia masanamu, walfi'li kuacha kuichinjia mizuka, walfi'li kuacha kuichinjia mizimu, walfi'li kuacha kuabudia ndumba, walfi'li kuacha kuabudia mahirizi, walfi'li kuacha kuabudia vitunguli, walfi'li kuacha kuabudia fimbo, walfi'li kuacha kuabudia mawe, walfi'li kuacha kuabudia vyote visivyokuwa Allah. Yani mtu akawa maneno yake walfi'li wa mata mu'mina, na akafa hali ya kuwa imani yake iko hapo kwamba mimi mwabudiwa wangu ni Allah, mpaka anakufa bado yuko na imani hiyo. Yub'athu yawma alhashri, huyo atafufuliwa siku ya kufufuliwa, siku ya makusanyo, siku ambayo watu watakusanywa mahala pamoja. Najin, atafufuliwa yeye hali ya kuwa ni mwenye kusalimika. Najin, mwenye kuokoka. Amina, mwenye kupata amani, mwenye kupata salama, mwenye kusalimika, atafufuliwa hivyo. Yub'athu yawma alhashri najin amina, siku ya kufufuliwa yeye atafufuliwa ile siku ya makusanyo, watu wanakusanywa na kulipwa malipo yao, yeye atakuwa najin, ni mwenye kuokoka, amina, mwenye kupata amani. Kwa nini? Aliifanyia kazi la ilaha illa Allah, aliishi nayo la ilaha illa Allah, kwa sababu la ilaha illa Allah ni kishiko madhubuti, ni kishiko kisichomwacha mtu, atasalimika siku hiyo. Anasema fa inna ma'naha alladhi alayhi, hakika maana yake ambayo juu yake dallat, imejulisha, Fa inna ma'naha alladhi alayhi, hakika maana yake ambayo juu yake, dallat hii la ilaha illa Allah, hii kalima hii imejulisha maana yake, maana ambayo hii kalima imeijulisha yaqina wa hadat ilayhi, kwa yaqini, na hili neno imeongozea kwenye hizo maana au kwenye hiyo maana. Hadat ilayhi, neno hili limetoa uongofu, limetoa muongozo kwenye maana hiyo. Alaysa bilhaqqi ilahun yu'badu, hii ndio maana yake kwa yakini kabisa na kwa uongofu kabisa. Kalima hii imetuongozea kwenye maana hii. Neno hili limetoa ishara na limetoa dalili na limetoa muongozo na limetoa ilmu. Elimu yake inatufundisha kwamba alaysa bilhaqqi ilahun yu'badu, kwamba hakuna kwa haki muabudiwa yoyote anayeabudiwa kwa haki, hakuna mwingine. Alaysa bilhaqqi ilahun yu'badu, kwamba hakuna muabudiwa anayeabudiwa kwa haki. Kwa Kiswahili kingine kana kwamba maneno yamekaa hivyo, alaysa bilhaqi, kwamba hakuna kwa haki ilahu muabudiwa, yu'badu, anayeabudiwa, illa alilahu, isipokuwa. Neno limekuja kujulisha, neno limekuja kutoa mwongozo, isipokuwa alilahu, muabudiwa, alwahidu, mmoja, almutafarridu, aliyepwekeka. Ndio neno limekuja kutoa mwongozo huo. Hii ndio maana yake, illa alilahu alwahidu almutafarridu, isipokuwa muabudiwa mmoja mwenye kupwekeka. Tunaelewana au mashairi magumu? Ona amekaa vizuri. Mimi sisome kama mashairi, mimi nasoma kama maneno tu. Amepwekeka kwa jambo gani? Anasema bil khalqi. Ili neno la ilaha illa Allah linatufundisha kwamba muabudiwa ni mmoja tu, ndio wa haki, na amepwekeka kwenye hilo. Bil khalqi, amepwekeka yeye kwa kuumba, ni yeye peke yake ndio muumbaji. Warizqi, na amepwekeka kwenye upande wa riziki, kwa maana yeye ndio arrazzaqu, ndio mwenye kutoa riziki. Wabitadbiri, na amepwekeka kwa kupangilia majambo, majambo anayapanga yeye Allah, amepwekeka. Ndio maana tunasema insha Allah, insha Allah, insha Allah, akitaka Allah bwana, akitaka Allah. Allah yeye amepokeka kwa hili. Wama tashauna illa an yasha Allah. Kwa hiyo muabudiwa ni yeye mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala, amepokeka kwenye hilo. Allah subhanahu wa ta'ala amepokeka kwenye kuumba, yeye peke yake ndo anayeumba. Amepokeka kwenye kutoa riziki, ye Allah peke yake ndo anayeruzuku. Amepokeka kwenye kupangilia mambo, yeye peke yake ndiyo anayoyapanga mambo. Sisi tunapita kwenye mambo yaliyopangwa na Allah. Jalla ani shariki wan nadhiri, jalla ametakasika huyu Allah subhanahu wa ta'ala ani shariki, kunako mshirika, hana mshirika wa kushirikiana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Wanadhiri, na mfanano, Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na kufanana, hana anayefanana naye, hana mshirika wake na wala hana anayefanana naye.
Ametakasika na sifa hizo. Wa bishuruti sab'atin, wa bishurutin sab'a, na kwa hizi shuruti saba au na kwa shurutu saba, qad qujidati, kwa hakika hili neno limefungwa, limefungiwa shurutu saba. Wa bishurutin sab'atin qad qujidatin, na kwa sharti saba kwa hakika kalima imefungwa, kalima ya tauhidi, kalima ya la ilaha illa Allah imefungwa kwa sharti saba. Msemaji wake mambo haya saba anatakiwa ayatimize. Wa fi nususil wahyi haqqan waradati, na kwenye nususi za wahyi dalili, nususi ni dalili. Wa fi nususil wahyi, na kwenye dalili za wahyi haqqan, kwa haki kabisa, waradat, zimekuja. Sawa, hizo shuruti hizo zimekuja kwa dalili za wahyi, kwa nususi za wahyi zimekuja hizo shuruti saba. Fa innahu, hakika jambo lilivyo, lam yantafi qailuha, hanufaiki msemaji wake hiyo la ilaha illa Allah, hanufaiki nayo. Fa innahu, hakika mambo yalivyokuwa, lam yantafi qailuha, msemaji wake hiyo la ilaha illa Allah hanufaiki nayo, hanufaiki kwa kule kusema, binutqi, kwa kutamka tu, illa haithu yastakmiluha, isipokuwa iwe kwa hali ya kukamilisha hizo shuruti zake saba, ndo atanufaika. Tunaelewa Abu Maulid? Tuelewana eh? Vizuri kama tuelewa. Aha, ni zipi hizo sharti zenyewe? Akasema al-ilmun wal-yaqinun wal-qabulu, elimu, yaqini na kukubali, walinqiyadu na kufuata. Fadri ma aqulu, basi elewa, tambua kile ambacho ninachosema. Elewa ninasemaje. Fadri ma aqulu, yarhamukallah. Basi elewa kile ninachokisema, ili neno uliseme ukiwa na elimu nalo, uliseme ukiwa na yakini nalo, uwe na yakini kwenye moyo wako. Ni kweli hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tu, ni kweli. Na uwe na elimu unaposema hakuna anayestahiki kuabudiwa, nini unachokisema, kisha ukubali, ulikubali hili neno na ulifuate. Sasa elewa ninachokisema. Wasidiku, na ukweli, wal ikhlasu, na ikhlasi, wal mahabba, na ulipende hili neno. Saba hizo. Waffaqaka Allahu lima ahabbahu, Allah kuwafikishe kwenye kile alichokipenda. Waffaqaka Allahu lima ahabba, Allah kuwafikishe kwenye kile alichokipenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo kitu uwe unakifanya kile alichokipenda yeye Allah, akupe taufiki ya kufanya hivyo. Shuruti saba zimefanyaje? Zimemalizika. Tumeelewa maneno eh? Kilichosalia sasa nini? Tafsil, yani uchambuzi kwenye hizi shurutu saba.
Twende katika uchambuzi, muda bado tunao, au mnasemaje? Wa amma tafsilu tilka shurut,